E bwana, moja ya sifa ya kiumbe hai ni kuweza kufanya movement mbalimbali, kufanya zile issue zote ambazo zinakuwa zinakuonyesha kweli wewe ni kiumbe hai, kuweza kupiga movement na washikaji, kuweza kupiga story mbalimbali na kuweza kufanya vitu ambavyo vinakuwa very emotional bana, kwa sababu hakuna mtu ambaye of course anakuwa anajua nini ambacho kinakwenda ku happen kwa siku ya kesho. Ndio maana tunakuwa tunasaidiana sana, lakini pia ukija kwenye issue nzima ya superstar bana, kuna aina fulani vya maisha unatakiwa uishi bana, hata kama una jelo, unatakiwa kuishi kama una milioni hivi, yani watu wasikuone nomo bana. Msanii unatakiwa kuishi kwenye aina fulani ya maisha ambayo watu wajue huyu bana kweli ni very high, so cheap kama wengine ambao tumezoea kuwaona bana. So msanii bana, kuna mazingira ambayo unatakiwa kuonekana one time sana, alafu unakuwa kama gold hivi, unakuwa kama dhahabu kuonekana, so kila time unakuwa una show up. Sasa moja ya issue ambayo inazidi kutrend tena kwenye mitandao ya kijamii ni kunayemzungumzia Diamond Platnumz bana. Amekuwa ni msanii ambaye anaishi kistar sana mpaka sasa hivi bana, watu wana kiu sana ya kumuona Diamond, na hii nadhani inakuja kwa nini? Ni kwa sababu ametengeneza aina fulani vya maisha ambayo watu wake wazidi kumuona mpya kila siku. Sasa wasanii wengi wa Bongo hicho kitu wanakiferi. Sasa nini ambacho kinapelekea wabongo waweze kuferi kwenye hiyo kodi? Wanapenda sana show, yani wanapenda sana show love, show up bana. Mitaa fulani hivi umesimama, msanii anashuka then anakuja kushow love na wana sio mbaya, lakini kimaisha kisuperstar haijikai na haikai vizuri, I let sense, I make sense kabisa, kwa sababu watu wanatakiwa wakuone bana sehemu ambazo ni unique. Mtu akija kwenye show basi aje kukutazama wewe na by the way aje kuitazama show. Sasa akija kusikiza show peke yake au na ina maana kabisa. Ni maneno ya mchungaji mmoja kutoka Tanzania ambapo alikuwa akifanya mahojiano na moja ya television moja ya online. Sasa alichokizungumza na kuweza kukisisitiza zaidi kwamba Diamond anatakiwa aishi, Diamond wasanii wanatakiwa aishi maisha fulani bana ya kistar. Sasa msikilize mchungaji alivyokuwa akiongea, mimi nitakuja kupita na wewe baadaye sana kwenye sehemu i comment.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza huyu jamaa, anaishi kistar. Waige mfano wake. Wasanii wa bongo hao wengi wanashindwa kuishi kistar, na kwa sababu wanashindwa kuishi kistar ni kutokana, sijui wakati mwingine sijui ni njaa, sijui ni maisha, I don't know. Msanii kila kona, yani ile anaonekana, ukipita Salasala umekutana naye, akifika sehemu kashuka, mara kanunua maandazi. Huwezi kuwa cheap hivyo, wewe ni superstar, tunakuwa tuone maisha ya kiusuperstar. Yaani usifikiri kwamba kuja kupiga story na sisi mtaani eti ndo tutakuona wewe ndo msanii bora. Tunakuona mjinga na bichwa kubwa hilo. Msanii lazima uwe superstar. Superstar onekani. Kuna watu wako Marekani kaka, mwaka wa 10 hawajawahi kumuona 50 Cent. Wamekaa jamaa wametulia hivi wanajificha. Superstar. Oh, unajua wasanii wa Ulaya wanavaa mama nguo hataki kuonekana. Akiingia mtaani yani kavaa kasungu mpaka wanasema ni nani ule atakuwa Lil Wayne hapa na so yani watu wanahangaika hivi huku kaka. Yani anataka akifika pale kwa traffic anashusha tu. Ya ya. Ya ya, unanifahamu unifahamu. Nyimbo yangu umeisikiliza, subscribe afande. Sasa ushamba mwingi. Superstar anajificha. Angalia ile show iliyofanyika Marekani mwaka juzi. Jukwaa.
So bana, mimi natumai umeweza kumsikiliza na kuweza kupata kitu kimoja ambacho tuko tuna kibei zaidi. Superstar bana huwa haonekani ovyo ovyo. Superstar huonekana ni time ambayo inakuwa very bana crucial sana kwenye entertainment, so inakuwa inaonekana mara moja moja. So wasanii wamepewa onyo bana, nataka kuishi kama Diamond Platnumz anavyokuwa anaishi. Mara kadhaa sana ndio huwa anaonekana. Sasa dondosha comment yako hapo chini, mimi nitakuja kupita nayo. What's up on that? Chris Junior ndo ambaye amesimama this time around nyuma ya kipaza.